And of course leo niko na ile top 10 ya wachezaji wa mpira kutokea Ligi Kuu Tanzania Bara, nazungumzia NBC Premier League ambao wanaingiza mpunga mrefu sana kwa mwezi. Huenda uko unajua tu bwana, washikaji waga wanacheza alafu maisha yao ni ya kawaida. Sio hivyo, kwa sababu leo nakuletea ule mkeka ambao utakutoa macho yako na kustaajabisha na kuweza kufikiria na kusema yo, kumbe wao washikaji wanaingiza pesa fulani hivi ambayo huenda ningekomaa zangu katika mishemishe labda za kusoma, ningeingiza baada ya miezi 4 au miezi 5, huenda hata miezi 12, huenda hata miezi 30, kwa sababu kuna washikaji ambao wenyewe kwa mwezi tu wanaingiza pesa ndefu sana. Na hii hapa ni orodha nzima ya wachezaji hao ambao wapo kwa ajili ya vipaji vyao na vinawalipa pesa fulani hivi ambayo inakuwa ni nzuri kwa ajili ya kusaidia maisha yao, lakini pia kwa ajili ya kusaidia familia zao bana, usio chap chap. Nianze na nambari 10. Namba hii imeshikwa na mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Faisal Salum Toto. Huyu ni mchezaji kutokea Azam Mido ya Boli. Azam waliweza kumsajili Feitoto kutokea klabu ya Yanga kwa mkataba ambao uliweza kuvunjwa baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Mkataba huu ambao ulimfanya mtu mzima Faisal Salum Toto kumwagika wino na kuweza kulipwa pesa nyingi sana kwa mwezi, ambapo yeye Faisal Salum waga anaingiza milioni 16.5, yanazungumzia milioni 16 na laki 5 hivi. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanaingiza mpunga mrefu sana, na kisa ambacho kilimtoa Yanga ilikuwa ni maslahi ambayo alikuwa anaona design kama hayapati kipindi yupo katika klabu hiyo hapo bana, usio. Namba 9 niko na mtu mzima Fabrice Ngoma. Hii ni kiungo kutokea Kongo, lakini pia ana represent klabu ya Simba Sports Club. Mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa ni mahiri sana pale katikati, vionjo vyake, pasi zake ndefu ambazo zimefanya wapinzani kuweza kuhangaika na kuweweseka na kuteseka. Hii ni kiungo ya bori ambayo yenyewe kwa mwezi inaingiza takribani milioni 18 za Kitanzania bana, usio. Tunahama katika nafasi ya 9, tunaenda katika nafasi ya 8 ambayo tunakutana na beki kitasa kutokea klabu ya Simba, namzungumzia Enoch Varane Baka, mmoja kati ya mabeki ambao wametoka kuiwakilisha timu ya Kongo katika michuano ya AFCON mwaka huu, nazungumzia 2024. Ni mmoja kati ya washikaji ambao wanaingiza pesa ndefu sana kulingana na kiwango chake na uwezo wake ambao ameweza kuonyesha. Ujamaa alimwaga wino pale Wekundu wa Msimbazi wa kuweza kuingiza takribani milioni 18 na laki 6 kutokea pale klabu ya Simba. Wekundu wa Msimbazi wa Kariakoo, mshikaji anaondokaga na umpunga kila mwezi bana, usio. Tunatoka nafasi ya 8 tunaenda nafasi ya 7 ambao tunakutana na Good Father from Bujumbura, anamzungumzia Saido Ntibazonkiza, mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza mpira kwa mafanikio makubwa sana, kwa sababu Ntibazonkiza kabla ya kutua klabu ya Yanga alikuwa anachezaga huko wanapaita Ufaransa bana, usio. Ni mmoja kati ya washikaji ambao wanasadikika kuwa ni wachezaji matajiri ambao wanafanya poa sana kutokea hapa hapa Simba. Huyu jamaa akiwa ni mshambuliaji, kiungo mshambuliaji, lakini pia ni moja kati ya wachezaji ambao ni tegemezi sana katika klabu ya Wekundu Msimbazi. Huyu jamaa alikaa chini na mabosi wa Kariakoo na kuweza kusaini mkataba ambao unamfanya yeye kwa mwezi kuweza kuingiza takriban milioni 20 za Kitanzania kila mwezi kutokea Wekundu wa Msimbazi, na ameweza kushika namba 7 katika orodha ya wachezaji ambao wanaingiza mpunga mrefu. Nafasi ya 6 imeenda kwa fundi wa mpira profesa huyu anaitwa Pacome Zouzoua, mmoja kati ya wachezaji ambao wenyewe uraia wao ni Ivory Coast. Ni mmoja kati ya mchezaji ambaye anategemewa sana pale. Nazungumzia kwa wana Yanga, nazungumzia Jangwani. Ukimzungumzia Profesa Pacome Zouzoua ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni injini za klabu ya Yanga. Huyu ni raia wa Ivory Coast kama nilivyokuambia, na yeye aliweza kumwaga mkataba ambao unampelekea kulipwa milioni 20.6, nazungumzia milioni 20 na laki 6 hivi ambazo huyu mshikaji huaga anaziingizaga kila mwezi bana. Ni mpunga mmoja mrefu sana kibongobongo mzee wangu. Ukitaka kujitafuta nao huu, ukiwa huko ofisini inakubidi uvute pumzi kidogo, kwa sababu ofisi chache sana washikaji wanaweza kalipwa Mpunga kama uwapa, lakini kipaji kimemfanya mtu mzima Pacome Zouzoua kuweza kulipwa milioni 20 na laki 6 bana, usio. Nafasi ya tano niko na Luis Jose Miquissone. Wanamuitaga Konde Boy huyu, mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza kwa mafanikio makubwa sana katika klabu ya Simba. Baadaye akauzwa, lakini baadaye akaona yo bwana, njoo chini turudi tukae tuzungumze, alafu urudi uweze kuwatumikia wekundu wa Msimbazi. Mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya poa sana sasa hivi tumeanza kuona fomu yake na rudi. Luis Jose Miquissone yeye kwa mwezi anaingiza takriban milioni 23 kibongobongo. Ndo mpunga wake huu hapo, kila mwezi anaenda zake kusign na anapokea pesa hiyo hapo, ambapo ni pesa nzuri kwa ajili yake na familia yake. Lakini nafasi ya nne tupo na mtu mzima Stefan Aziz Ki. Hii ni mali kutokea katika klabu ya Yanga na ni mchezaji wa Burkina Faso. Tumemwona katika michuano ya Africa na aliweza kwenda kurepresent klabu yake. Ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana ambao wanaingiza pesa ndefu sana kutokea hapa hapa Bongo Tanzania, akiwa na klabu ya Yanga da African. Watoto wa Jangwani hawa wenyewe kila mwezi waga wanamhakikishia Stefan Aziz Ki, mtu mwenye misuli yake anaweza kupata afya njema, pesa njema. Yeye huaga anaingiza milioni 25. Ni moja kati ya mpunga mrefu sana akishika nafasi ya nne. Wakati nafasi ya tatu tuko na mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Huyu ni mchezaji kutokea klabu ya Simba. Huyu jamaa bwana, kutokana na kiwango chake, uwezo wake ambao amekuwa akisaidia klabu yake ya Simba Sports Club. Huyu mshikaji yeye kwa mwezi huwaga anaingizaga pesa madafu za Kitanzania milioni 25. Ni moja kati ya mpunga mrefu sana ambao huyu mshikaji huaga anaupokea. Yeye amegongana na Stefan Aziz Ki katika nafasi ya nne, yeye akiwa nafasi ya tatu. Ni mshikaji ambaye anaingiza pesa nyingi sana. Ladies and gentlemen, tumebakia na nafasi mbili. Nafasi ya pili yupo mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la Franklin Novaro. Huyu ni mshambuliaji kutokea klabu ya Azam, raia wa Colombia ambaye yeye amefanyiwa usajili juzi kati tu katika klabu yake ya Azam, na ni moja kati ya mchezaji tegemezi kutokea pale kwa wanalambalamba. Ni moja kati ya washikaji ambao wanaingiza mpunga mrefu sana. Mshikaji kwa mwezi yeye huingizaga takriban milioni 30. Ni moja kati ya mpunga mrefu sana, wakati nafasi ya kwanza ikishikwa na Ali Ahmada. Yeye ni raia ambaye amezaliwa huko Komoro, lakini ana represent klabu ya Azam. Lambalamba hawa. Hawa washikaji wenyewe kwenye masuala ya kulipa sio kesi yao bana. Huyo mshikaji yeye kwa mwezi huaga anaingiza milioni 35. Ni moja kati ya mpunga mrefu sana ambao mshikaji waga anaoingizaga. Hao ni wachezaji ambao wana represent klabu zetu za hapa hapa Tanzania, NBC Premier League. Na hizo ni pesa ambazo huaga wanaziingiza. Ni mchezaji gani ambaye wewe amekuvutia hapo? Unaweza ukaandika maoni yako na unahisi ni mchezaji gani alistahili kuwepo. Huenda labda viongozi wakapata takwimu wakamuongezea mshahara kutokana na kiwango alichonacho. Unaweza ukaandika maoni yako hapo chini, utakometisha sana. Asante sana, next time tukutane kwenye data. Bye bye, ciao.